Lazima kwa mja, yani mwanadamu, an yarifa al-imani wal-islam, ajue imani na Uislamu. Kabla ya yote, ndugu yangu Muislamu, ni lazima ujue imani na Uislamu, na huwezi ukawa Muislamu wa sawasawa bila kujua imani na Uislamu. Na ikiwa wewe ni Muislamu, inakupasa ujue Uislamu wako, na ili ujue imani na Uislamu ni lazima uwe na elimu ya dini ya Kiislamu, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, talabul ilmi, kutafuta elimu, faridhatin, ni lazima, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu yoyote wa kiume, wa muslimatin, na Muislamu yoyote wa kike. Mtume anayasema haya kwamba tunapata funzo kuwa elimu ya dini ya Kiislamu ndio mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu, kwa sababu huwezi ukafanya ibada ya Allahu tabaraka wa taala na huwezi ukafanya miamalati yote bila ya kuwa na elimu ya dini ya Kiislamu. Allah Allah, Muislamu bila elimu si Muislamu wa sawasawa, na Muislamu wa sawasawa ni yule ambaye ana elimu kisha akaifanyia kazi ile elimu. Na kuna hatari kubwa kwa mtu ambaye ni Muislamu alafu akawa hashughulishi na kutafuta elimu ya dini ya Kiislamu, kuna hatari ya kuingia motoni. Naam, kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam niliyoisoma kwamba ni lazima kwa Muislamu kujifunza elimu ya dini ya Kiislamu. Sote tunafahamu ukiacha jambo la faradhi ni nini matokeo yake, kwa maana unaingia katika jambo la kumpinga Allahu tabaraka wa taala, ikiwa ni faridhatin, kwa maana ni lazima kufanywa. Na njia ya kujua hayo yote pamoja na mengine mengi yanayohusu Uislamu ni kwenda kujifunza elimu ya dini ya Kiislamu kwa kusuhubiana na wanazuoni na kukubali kulelewa na kufundishwa kiimani na kiroho. Na si wanazuoni yote ndio anafaa kwenda kwao kujifunza elimu ya dini ya Kiislamu, kwa sababu siku hizi kuna elimu nyingi sana ambazo hazina tarehe, hazina silsila wala hazina baraka. Kuna Shekhe Google, kuna Uwahabi na kadhalika. Na nasema haya kwa ushahidi ambao amesema Allahu tabaraka wa taala akielezea ni wanazuoni wapi ambao anafaa kufuatwa, anasema innama, hakika si linginelo, yakhsha Allaha, wanaomwogopa mno Mwenyezi Mungu, min ibadihi, katika waja wake, ala ulamau. Bila shaka wanazuoni ambao wanamwogopa mno Mwenyezi Mungu ni wanazuoni wa kitasawufi. Na ni nini maana ya tasawufi? Tasawufi ndio nini? Taarifu za tasawufi zipo nyingi. Taarifu tasawufi ndio nini?
Taarifu za tasawuf zipo nyingi. Sallallahu ala Muhammad. Swalini Mtume, kimsalia Mtume huweza akakumbuka. Sallallahu ala Muhammad.